My name is Justus Ondieki. As you can see, I am in the slums of Mathare, Nairobi, Kenya. There could be no better time than now to tell the story of Jennifer Nyambura. Let me take you back.
Mimi naitwa Jennifer Nyambura. Mimi nimekaa hapa, nilipewa hapa na Moi. Moi yule marehemu. Sasa mimi nalia, nalia nijengewe, hakuna mtu ananisikia. Niliwasiwa watoto wawili, ni msichana yangu. Sasa hiyo mtoto moja akiwa na miaka 30 alijinyonga juu ya maji. Hata huyo mwingine wa form 4 ana ndugu yake anasidwa na vile atafanya. Na hii maji mimi nalia sana sana juu yake nijengewe, na ninakosa mtu ya kunijengea. Ona miguu vile iko, si unaona? Nakuliwa sana miguu.
As you know, people who live in slums are poor and lack adequate access to basic necessities like drinking water and sanitation, public services, basic infrastructure, and quality housing. Usually, the rain season brings relief to the drought-hit areas, but for Jennifer Nyambura, the rains can be a sign of the worst to come.
Nahangaika na matope na maji inajaa kwangu. Na sisi, mimi silali, silali, naamka asubuhi sana na kufungulia maji.
Sometimes back, I went to visit Jennifer Nyambura at the dump site. This is where she lives, and you can't imagine she has put up with the bad odor from the dump site for so long. After chatting with her for about 10 minutes, it started raining. This is when I saw the reality and a true picture of how she had suffered in this house. The whole house was leaking.
I went inside to see for myself. Friends, it's terrible. No human being should be allowed to live this way. But sadly enough, there are so many people in the slums who in their entire lives have lived with this situation. Could you imagine? Staying outside was better off for Jennifer than inside her house. She could walk barefooted inside the house full of mud and water. Thank God, a good Samaritan bought her and her family the gumboots to enable them move around the house. This was the beginning of her new journey toward a better house. After a long wait, something happened. Jennifer's suffering came to an end. A good friend came into her help. Jennifer's story touched her. She decided to repair her house so that she could suffer no more. With the help of Mr. Mwangi, a resident in Mathare slums, he called the young people who work at the dump site and shared with them our intention to rebuild Jennifer's house. We hired them and started working. We purchased the building materials. We bought new iron sheets, posts, cement, Concrete, and all the building materials needed. The house was pulled down and started the rebuilding of Jennifer's house.
We also put doors and two new windows. The floor looked beautiful. No more walking with gumboots in the house. No more leaking. No more cold, for the house is completely new and better than before. Jennifer's joy and happiness could not be hid. Her broad smile was all over her face. This brought so much joy to Jennifer. She will forever be grateful to our dear friend who came into her help.
Kwa majina naitwa Jennifer Nyambura na nilikuwa na watoto wanaisha juu ya maji.
Nabakisha mmoja ako form 4. Brian Macharia, nilikuwa na shida sana. Sasa ninapona juu ya kujengewa na Samaria mwema. Sasa ninawasa kulia, wanitoa kwa maji na sikuwa navaa gambuti, nilikuwa na sabira huko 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 huko, na sasa niko na bahati, niko juu sana. Mi nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu sana. Na sijui alitoka wapi huyo mwenye kujenga, sijui alitoka wapi, sijui ni Mungu yule ninaombaga.
This is what some of the workers on the site said.
Kwa majina naitwa Mboro Mwangi na mimi ni mkaaji wa Huruma. Ile miaka tumekaa na huyu mama anaitwa Jennifer ni miaka mingi sana na ameishi maisha ya shida zaidi. Kuna mjukuu wake ambaye aliyejinyonga sababu ya maji, nyumba ilikuwa inajaa maji na amekuwa na shida mingi sana. Na ninashukuru Mungu sababu yule Msamaria alijitolea akakuja kumtoa kwa ile shida ambayo alikuwa nayo. Ile kitu mimi naweza sema asanti sana. Kitu ya kwanza mimi ndio tulisaidiana na wale ambao walikuwa wanajenga kuweza kumjengea. Na hii mvua yote imepita, hajakanyaga maji na hajachota maji kwa nyumba yake. Alikuwa anaishi na gumboot usiku na mchana. Watoto wake wote wamekufa. Juzi tulizika kijana yake anaitwa Boy.
Now, she needs new things in her house.
Kama saizi nyumba ni mzuri, sababu hata nyinyi watu wakiangalia wana appreciate, wanasema mwenye alimjengea Mungu ambariki. Kama anaweza anunuliwe godoro, anunuliwe kitanda, anunuliwe kabati na meza, vyombo vya nyumba, na pia naweza shukuru akiwa pia ataweza kupata pesa ya kuanzisha biashara.
Both Jennifer and Brian need new mattresses and a few chairs in their new house. We are also looking forward to good Samaritans who will help Jennifer get a good toilet and water, as currently she goes to a neighbor to relieve herself.
Sababu shosho amekuwa ni mtu wa kuomba maji kwa majirani, amekuwa ni mtu wa kwenda kuomba choo kwa majirani. Sasa tulikuwa tunaomba kama anaweza pata choo na pia anaweza pata maji.
Kwa majina yangu ni Mary Wanjiku Waweru. Tumeshukuru kwa ile mradi umetusaidia naye juu madha yangu alikuwa kwa maji, amekaa kwa maji kwa muda mrefu, lakini Mungu amepunguza ukamtumania pesa akajengewa. Mama yangu anafurahia sana juu saa hii hakuna kukaa kwa maji tena, nyumba alijengewa nyumba smart.
Msamaria mwema, ninasema asante sana.
Hapo mahali tumekaa kwa shosho yetu, lakini previously hakuwa anakaa vizuri, alikuwa na shida mob, maji kwa hao, lakini Mungu alitembea akaweza kujengewa na sasa at least anakaa fit. I think mkiona hii picha before venyewe hao ilikuwa inakaa, mtajua madha alikuwa anaumia.
Vile unaona hapa hivi tumepa upgrade juu palikuwa pabaya sana. Palikuwa hii nyumba ilikuwa inaonyesha juu inaingiza maji na pia chini maji ilikuwa inatoka na chini. So huko ungeingia na viatu, lazima ungeingia tu na gumboot. Unaona? Na pia tunashukuru juu pia tumepata shade ya kukaa. Shade imekuwa mzuri at least juu pia hapa palikuwa na maji.
Shosho yetu wakati mingi mvua ilikuwa ikinyesha ilikuwa na mdhuru sana, ilikuwa inafika hata usiku halali, inabaki watu wametoka kwa manyumba wamekuja kumsaidia kutoa maji nje. Sasa si yenyewe tunashukuru hao well wishers walikuja waka upgrade hapa, at least hata sasa shosho tunaweza ona anaweza pata pale pa kulala.
Lakini kuanzia ma well wishers wakam walifanyia shosho kitu ya maana juu hata nyumba naona nyumba ilijengwa nyumba poa sana. Wakaweza tu venye bado wanaweza wamsaidia hata kidogo, at least akuwe na kale ka kitu anafanya kanamuingizia hata pesa pia.
Tunafurahi sana kwa ule alijitokeza kumjengea hii nyumba. Tunampatia pongezi kubwa sana, Mwenyezi Mungu ambless.
Naweza shukuru kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wa kuchangia watu wale wa kujenga. Kulikuwa wanaume watupu na mimi ndio nilikuwa mama peke yake. Kijana wa shosho ako shule, mwenye mjukuu alibaki naye huku. Nadhani ako karibu kufunga shule juu shule ni kufungwa zinafungwa. Mahali alikuwa analala pia kitanda yake iliharibika wakati tulikuwa tunatoa vitu. Kwa sasa hata huyo kijana akikuja saa hizi ana mahali anaweza lala. Ningeomba kama kuna uwezo mpangie tu shosho kanyumba kakue tu kazuri, mbaie tu bed, viti, at least zile vitu hazina maana hapa tuzitupe.
Your help and support will be highly appreciated.